Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu amenipa neema leo tunaenda kuangalia vifungu vya Biblia 7 ambavyo vitakusaidia kuondokana na ndoto za majinamizi. Kuna watu ambao wao wakilala wanasumbuliwa sana au wanastuka au zinakuwa ni ndoto za vitisho ambazo asilimia kubwa sana wengi wanaanza kuishi maisha bila furaha, bila amani. Maisha ya watu wengi pia wanasumbuliwa na mapepo, majini mahaba. Kwa ni majinamizi ambayo yanakuwa yamejipanga wakose usingizi, wakose amani, wateswe sana katika ndoto na waishi maisha bila uweza wa kimungu kwenye maisha yao, kitu ambacho kinawapelekea ndoto mbaya, na zile ndoto mbaya zinawafanya waanze kukata tamaa, wakose usingizi, waishi maisha ya wasiwasi na hofu. Lakini kumbuka neno la Mungu ni upanga, maana maandiko yamesema kwenye kitabu cha Efeso 6:10 mpaka 18. Lakini pia lazima tuone kwamba neno la Mungu au maneno ya Kristo ni kama roho, tena ni uzima, soma Isaya 6:63. Lakini neno la Mungu ni nuru, ndani ya hiyo neno ndo kuna uzima pia. Soma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 6. Sasa twende moja kwa moja tuangalie vifungu hivi. Jitahidi kuvisimamia na kuvitumia unapokuwa unakumbana na majinamizi kwenye ndoto, na hayatakusumbua tena. Kifungu cha kwanza ni Zaburi ya 4:8. Zaburi ya 4:8 inasemaje? Kwamba katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiye unayenijalia kuwa salama. Na mimi natamka sasa hivi wewe utakuwa salama na utakuwa na amani kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini neno la pili ambalo nakusomea sasa na linatokea kwenye maisha yako kuharibu kila majinamizi na mambo ya kishetani na ndoto mbaya na mateso kwenye ndoto na usingizi au kwenye ulimwengu wa roho ni Timotheo wa pili 1:7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Nami naachilia moyo wa nguvu, moyo wa upendo na moyo wa kiasi, na katilia mbali kila moyo wa hofu ndani yako kuanzia sasa. Natamka kuanzia sasa sina moyo wa woga tena, bali nina moyo wa upendo na moyo wa nguvu na moyo wa kiasi, na imeshakuwa sasa hivi. Lakini neno la tatu unalotakiwa kusimamia ni Zaburi 91:5 mpaka 6. Maandiko yanasema kwamba hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni iharibuyo jioni, wala uharibifu uharibuo adhuhuri. Kwa lazima usimame, nami natamka juu yako, hautaogopa tena usiku wala mchana, hakuna tauni wala giza wala uharibifu wote utakao kuharibu, iwe ni usiku, adhuhuri au asubuhi. Natamka kwa imani na kwa jina la Yesu kwamba kuanzia sasa nguvu zote za yule mwovu Ibilisi zimeanguka na umepokea ulinzi wa kimungu kwa jina la Yesu. Lakini fungu la nne au kifungu cha nne ni Mithali 3:24. Maandiko yanasema kwamba ulalapo hutaogopa, ulalapo usingizi wako utakuwa mtamu. Nami naachilia roho ya usingizi mtamu, roho usio na majinamizi, usingizi usio na mashambulizi ya kishetani, usio na mashambulizi ya mapepo na majini. Naachilia ulinzi wa kimungu, naachilia baraka za kimungu, naachilia neema ya kimungu kwenye maisha yako kuanzia sasa. Ni katika jina la Yesu. Natamka sasa, sema kwamba sitaogopa tena usiku wala mchana wala muda wote, bali nitakuwa na usingizi mtamu na nitastawi na kufanikiwa kirahisi. Kifungu cha tano unachotakiwa kusimamia na ninakuombea kwa sasa ni Isaya 41:10. Maandiko yanasema hivi kwamba basi usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kukusaidia, naam, nitakushika mkono wako wa kuume wa haki yangu. Kwa lazima ujue kuanzia sasa usiogope, maana Mungu yeye atakutia nguvu na anakusaidia. Ndio maana kusoma maandiko matakatifu anasema tunapomwendea Mungu lazima tuamini yupo na huwapa thawabu wanaomtafuta. Kwa tunapoenda kwa hofu, kwa mashaka, ina maana hatutotimiza kusudi la maisha yetu, na kama alivyosema kwenye kitabu cha Yoshua 1:1 mpaka 19, amini 9, Anamwambia Yoshua, usiogope, usifadhaike, maana wewe nitakubariki, nitakutakasa na nitakufanya mtu mkuu. Kwa hiyo ni utakaso ambao tunauhitaji kupitia jina la Yesu kwa kutoogopa. Nami natamka juu yako, natamka nguvu, natamka imani, natamka ujasiri, natamka kushinda na kupenya katikati ya wachawi, waganga na washirikina, kupenya katikati ya wafanyabiashara wenzako au wenye huduma wenzako au watu mbalimbali ambao wanashindana na wewe. Utashinda na umeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kitabu cha sita ni Zaburi 23:4, maandiko yanasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo langu na fimbo, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Lazima tujue mfariji pekee ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa natamka juu yako kuanzia sasa, hakuna tena giza, hautaogopa mabaya wala kumwogopa shetani wala mchawi. Kuanzia sasa Mungu ameweka ngome yake na gongo lake ndani ya maisha yako. Mwamini Mungu, usiogope na mshangilie Yesu Kristo. Lakini mwisho kabisa ni kile kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 7, maandiko yanasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unaona, kwa na mimi natamka kuanzia sasa, hutojisumbua tena kwa mambo yoyote ya dunia, bali ya dunia atapiga magoti mbele yako, utajiri, ndoa, mafanikio. Kwa hiyo utadumu katika kusali na kuomba na tamka na kushukuru. Kuanzia sasa akili ya Mungu ipitayo akili zote imekujaa. Roho ya akili, roho ya upendo, roho ya kumjua Mungu, roho ya kumwamini Mungu imeingia ndani yako sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo Mungu akubariki. Natamka baraka juu yako, baraka za ongezeko, za kuzidishwa, za kuwa nyota, za kuwa mtu mkuu na kufanya mambo makubwa kirahisi. Unaweza kusapoti Injili na Mungu akubariki. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Shalom.